Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Zinjibar TV. Katika nukuu ya siku ya leo, tumekaribia kwa muda siku chache kupata mgeni adhim Ramadhan, mgeni adhim sana, mgeni ambaye katika mwaka anakuja mara moja tu, anakaa mwezi mmoja, siku 30 au siku 29 anakwenda zake. Mgeni huyu anapokuja, watu wengi wanakusanyika katika misikiti na tunapata wageni misikitini, wengi wanaswali katika mwezi wa Ramadhani. Lakini tukumbuke kwamba swala inatakiwa kuswaliwa kwa siku zote, sio Ramadhani tu, isipokuwa Ramadhani ni kuzidisha ibada ili kuzipata fadhila za mgeni huyu mtukufu Ramadhan. Ramadhan ni neno moja la Kiarabu ambalo limebeba maana kubwa na nzito sana. Rahma, yani kuna kumi la rehma, lile kumi la mwanzo. Ma, mimu ile alif, ma, yani rama maghfira, yani ndio kumi la pili la kusamehewa madhambi yako. Umenifahamu eh? Ramadha ile dhadi ambayo ina alifu, Ramadha yani dha, dhamanu, tunachukuliwa dhamana ya kuepukana na moto na kuingia peponi. Dhamanu min aljanna, Mwenyezi Mungu anachukua dhamana kwa aliyefunga sawa sawa makumi mawili na kumi la tatu, basi anaondoshwa kabisa na ghadhabu za Mwenyezi Mungu na moto wa Mwenyezi Mungu, anakwenda katika janna. Ramadha, alafu kuna alifu ile dha, alifu yani aman, yani ni mwezi wa amani. Mwenyezi Mungu anaiteremsha amani ya ajabu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa aliyefunga. Halafu mwisho nun, Ramadhanun, yani nur min Allah. Hii kuna nuru kubwa Mwenyezi Mungu huwateremshia kwa watu ambao waliokuwa wamefunga. Mimi nitaomba dua ya nuru kuichukua hii nuni ya mwisho ili wewe ikufikie nuru hiyo. Allahumma ja'alna nuran fi qulubina wa nuran fi sam'ina wa nuran fi basarina wa nuran fi sha'rina wa nuran fi lahmina wa nuran fi Ramadhan wa nuran fi dam wa nuran fi 'idham wa nuran fi asabina wa nuran min bayna yadayya wa nuran min khalfina wa nuran an yaminina wa nuran an shimalina wa nuran min fawqina wa nuran min tahtina. Allahumma zidna nura wa na'tina nura waj'al lana nura birahmatika ya arhamar rahimin. Ramadhan karim. Tufunge mwezi wa Ramadhani kwa salama na amani.